Wapendwa wa taifa la Mungu, niwakaribishe tena katika mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili tunazowaleteeni. Tunawatia neno la Mungu ambalo linatusaidia katika maisha yetu. Leo tunafanya tafakari hii ikiwa ni masomo ya Dominika ya 26 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 25 mpaka aya ya 29. Lakini pengine kabla ya kusoma somo hili niwasomee kwanza kitabu hiki cha Hesabu sura ya 11 aya 4 mpaka ya 6. Kwanza tuone hali ilikuwaje. Hapa tunamwona Musa akiwa na wana wa Israeli wanasafiri kutoka utumwani kuelekea nchi ya ahadi, na wapo jangwani. Wanapokuwa jangwani hali inakuwa ni ngumu, hawana maji, chakula sio cha kutosha. Mungu anawapa mana wale, lakini wanakinai, wanaanza kulalamika sana, kumlalamikia Musa. Kwa mfano kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 4 inasema hivi: umati wa watu wenye zogo waliokuwa miongoni mwao walitamani sana chakula kingine. Waisraeli wakaanza kulia tena na kusema, laiti tungekuwa na nyama tule. Tunakumbuka wale samaki tuliokula huko Misri bila gharama, pia yale matango, matikiti maji, mboga, vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa tumepoteza hamu ya chakula, hatuoni kitu kingine chochote isipokuwa hii mana. Lakini mstari wa 10 mpaka wa 15 sura hii 11 ya kitabu cha Hesabu imeandikwa hivi: Musa akasikia watu wa kila jamaa wakilia, kila mmoja kwenye mlango wa hema lake. Bwana akakasirika mno, naye Musa akafadhaika. Akamuuliza Bwana, kwa nini umeleta taabu hii juu ya mtumishi wako? Maana yake Mungu ameleta taabu juu ya Musa. Musa amekata tamaa, Musa analalamika. Anaendelea, nimekufanyia nini cha kukuchukiza hata ukaweka mzigo huu wa watu hawa wote juu yangu? Anaona mzigo umekuwa mkubwa Yesu. Je, anaona mzigo huu ni mkubwa Musa. Je, watu hawa wote mimi ndiye niliyewatungisha mimba? Maana yake mimi ndiyo niliyewazaa, kwani mzigo unakuwa mgumu sana kwangu. Je, ni mimi niliyewazaa? Kwa nini unaniambia niwachukue mikononi mwangu kama vile mlezi abebavyo mtoto mchanga hadi kwenye nchi ulioahidia baba zao? Nitapata wapi nyama kwa ajili ya watu hao wote? Wanaendelea kunililia wakisema, tupe nyama tule. Mimi siwezi kuwabeba watu hao wote peke yangu, mzigo ni mzito sana kwangu. Kama hivi ndivyo unavyonitendea, uniue sasa hivi. Yaani kama nimepata kibali machoni pako, wala usiniache nione maangamizi yangu mwenyewe. Kwa hiyo unaona Musa anavyolalamika, mateso yamekuwa makali, hali ya maisha imekuwa ngumu, hasa yale malalamiko kutoka kwa watu. Na hapa tupate kufahamu kwamba wale watu walikuwa takriban 600,000 na kuendelea. Sasa fikiria watu 600,000, kiongozi ni mmoja. Kwa mzigo ulikuwa ni mzito sana. Sasa katika mazingira hayo sasa ndio tusome somo la leo ambalo tunamwona Musa na Mungu wana mazungumzano na kuona wafanye nini ili kupata suluhisho la uongozi kwa mzigo mzito aliyokuwa nao Musa. Sasa somo la leo sasa linaanzia hicho kitabu cha Hesabu sura ya 11 aya 25 mpaka ya 29. Bwana alishuka ndani ya wingu akanena naye, akatoa sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo ilipowashukia wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Lakini watu wawili walisalia kambini. Jina la mmoja aliitwa Eldadi na jina la wapili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawashukia, nao walikuwa miongoni mwao walioandikwa. Lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake akajibu akasema, E Bwana wangu Musa, uwakataze. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii na kama Bwana angewatia roho yake. Neno la Bwana. Wapendwa na taifa la Mungu, tumesikia malalamiko ya hao watu waliokuwa wanamlalamikia Musa kwamba maisha yamekuwa magumu, hawapati chakula na kadhalika. Sasa baada ya malalamiko hayo, Mungu akaona atafute suluhisho kwa changamoto hiyo ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaileta kwa huyo Musa. Na ndipo akawa amemwambia Musa sasa atafute wazee 70 awalete kwenye hema la kukutania, kusudi wazee 70 waweze kupata roho wa Bwana, na wakishapata roho wa Bwana ndipo waweze kumsaidia huyo Musa kutenda kazi yake. Hicho ndicho tulichokisoma. Lakini kitu kingine kilichojitokeza, hao wazee 70, watu wenye hekima na busara, walikutanika hemani ambapo walikutana na Mwenyezi Mungu na Musa, wakapata huyo roho. Kule kambini walikuwa wamebaki watu wawili ambao tumesikia majina yao yalikuwa ni Eldadi na mwingine aliitwa Medadi. Hao watu na wenyewe walipata roho wa Bwana wakiwa kule kambini, sio pale ambapo roho aliwashukia wale wazee 70. Na kijana mmoja alipoona hayo yaliyotokea akakimbia haraka sana kwenda kwa Yoshua. Akamweleza Yoshua, kule kambini kuna wazee wawili na wenyewe wanatabiri na kuletea taarifa. Na Yoshua ndiye akamwambia Musa kwamba awakataze waache kutabiri. Lakini Musa alikuwa kinyume na Yoshua. Akamwambia ingelikuwa vyema watu wote watabiri, maana yake kuweza kutabiri basi inakuwa ni kitu chema, na kazi ya kuongoza wana wa Israeli inakuwa ni rahisi. Sasa katika somo hili tunajifunza nini sisi kama Wakristo, sisi wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo? Kitu cha kwanza ambacho nimeona niwashirikishe ni hiki cha muhimu kabisa. Cha kwanza ni ushirikishwaji wa watu wengine tunapofanya utume wetu. Tunapofanya utume, mfano sisi wachungaji, viongozi mfano wa vigango au mitaa, viongozi wa jumuiya, mapadre, tuwe tayari kuwashirikisha watu wengine. Mara nyingi kuna maelekeo au kishawishi cha kwamba mimi labda ni paroko, mimi ni mwenyekiti wa kigango, mimi ni mkuu wa idara fulani, shughuli zote nizifanye mimi. Kuna watu ambao wana maelekeo ya kutokuwa tayari kuwashirikisha wengine. Sijui ni kwa nini wanafanya hivyo, pengine ni maumbile ya mtu, au wengine anaona kwamba labda kama ni mafanikio kila kitu sifa ije kwangu. Hicho si kitu kizuri. Si kitu kizuri kwa sababu gani? Tunapofanya kazi ya Mungu au tunapofanya utume wetu, hata ingelikuwa ni katika ofisi fulani, lazima tushirikishe wengine. Tusipofanya hivyo, utakuta kwamba mzigo unakuwa ni mkubwa, unaufanya wewe peke yako, na hivyo ufanisi hauwezi kuwa mkubwa. Kwa tujifunze kutoka kwa Musa ambaye aliona mzigo ni mzito, na Mungu akatafuta suluhisho la kuwatafuta wale watu 70 kwamba wapewe roho wa Bwana na wenyewe waweze kumsaidia Musa. Na katika maandiko matakatifu hiki si kitu kigeni. Katika maandiko matakatifu ipo mifano kadhaa ambayo tunaweza tukaitoa ambapo huu ushirikishwaji au ujumuishwaji wa watu wengine umeweza kutumika. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16 unamkuta Musa na Haruni. Mungu alimteua Haruni kuwa msaidizi wa Musa. Haruni alikuwa mzungumzaji wa Musa mbele ya Farao, na walifanya kazi pamoja ya kuongoza watu wa Israeli kutoka Misri. Musa hakufanya hiyo kazi peke yake mwanzoni pale, Haruni alimsaidia. Mungu aliona hicho kitu ni cha muhimu. Lakini vile vile ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 18 aya ya 13 mpaka 27, Yethro yule baba mkwe wa Musa alimshauri Musa aunde mfumo wa uongozi wa pamoja kwa kuwachagua wazee wa Israeli ili kushughulika na kesi ndogo ndogo, huku Musa akishughulika na masuala makubwa. Hii ilisaidia kupunguza mzigo wa Musa na kuboresha uongozi.
Huyo baba mkwe wa Musa aliona mkwe wake huyu Musa kila kitu anafanya yeye, hata vijikesi vidogo vidogo. Akamshauri, hapana, tafuta watu wengine wakusaidie, vinginevyo utakufa hapa. Lakini hata mitume wakati wa kanisa la awali kabisa, ile kanisa la mwanzo, ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 6 aya ya kwanza mpaka ya 7, mitume walikabiliwa na changamoto ya usambazaji wa chakula kwa wajane. Walifanya mkutano na kuamua kuwachagua wahudumu wa kufanya kazi hiyo, huku wakijishughulisha na maombi na huduma ya neno la Mungu. Hii ilionyesha ushirikiano katika uongozi wa kanisa. Walikuwa hao mitume mwanzoni wanahubiri neno la Mungu, wanatangaza neno la Mungu, lakini vile vile kazi za kijamii, kuwasaidia wajane, kuwapa chakula. Lakini mitume wao wakakuta kwamba bado kazi imekuwa nzito sana, huwezi ukafanya mambo hayo yote peke yako kama mitume. Kwa hiyo ndio maana wakachagua sasa watu wa kuwasaidia. Unaona ni kitu cha muhimu sana. Lakini vile vile hata wakati wa Nehemia kwenye Agano la Kale, Nehemia ukisoma sura ya 3, Nehemia aliweza kuunganisha watu wa familia mbalimbali kufanya kazi pamoja, kila mmoja akichangia kwa njia yake. Pale Nehemia alipotaka kurejesha tena ule ukuta wa Israeli wa Yerusalemu uliokuwa umedondoshwa na wavamizi wale. Kwa wapendwa, ushirikishwaji ni kitu cha muhimu. Na ipo mifano kadhaa ambayo tunaweza tukaiona. Unaweza ukaenda kwenye parokia fulani, mfano ukamhurumia sana yule paroko. Kwanza unakutana mafunguo mengi sana. Sasa unajiuliza hizi funguo zote anafungua milango mingapi? Paroko huyo ndiye anahesabu sadaka, paroko huyo ndiye anaangalia sijui mradi wa duka, paroko huyo ndiye anakuwa ni anaenda vigangoni, wengine usiwashirikishe watu wengine. Na hapo pengine unaweza kukuta kuna mapade watatu au hata kama ni yeye peke yake. Vitu kuangalia kama mashamba, vitu kuangalia kama mashine, si kazi ya kiroho hiyo. Wape walei wafanye kazi hizo, halafu wewe ushughulike na kumtangaza Kristo. Na mtaguso wa pili wa Vatikani umesisitiza sana kwamba tuwatumie walei, tuwatumie watu wengine, wote kwa pamoja tushirikiane kujenga mwili wa Kristo. Na hata wewe muumini, mfano mlei, kanisa ni la kwako, kanisa si la padre, kanisa si la mtu mmoja, kanisa si la kikundi kimoja cha watu, kanisa ni letu sote, sisi ndio tunaounda kanisa. Kwa hiyo nalo jukumu la kuangalia mimi katika jumuiya yangu, mimi katika kigango changu, na mimi katika parokia yangu nitoe mchango gani? Lazima nitoe mchango fulani, kama si wa moja kwa moja, lakini ushiriki kufanya kitu fulani. Kwenye parokia zetu tunao mahakimu, tunao walimu, tunao sijui wanasheria, tunao wachumi, tunao watu wa kilimo, tunao watu ambao wanajua sera mbalimbali za kutusaidia. Hawa wote tukiungana kwa pamoja, tunaweza tukafanya kazi iliyo nzuri na kanisa linaendelea. Wapo watu wenye vipaji mbalimbali, tuwatumie na hivyo watatusaidia. Lakini kitu cha pili ambacho tunajifunza kutoka kwenye somo hili ni kwamba tusiwe na wivu wakati watu wengine wanapokuwa na vipaji au uwezo wa kutenda kama sisi au pengine zaidi yetu. Katika kanisa, katika jumuiya zetu, kuna watu ambao wana vipaji kwa kweli. Unaweza ukawa kwenye parokia fulani, lakini ukakuta labda parokia jirani au kwenye jimbo lako au kwenye shirika lako kuna padre mfano na kipaji cha kuhamasisha watu kujitolea kwenye kanisa. Au unaweza ukasema kwamba ukakuta kuna padre ana kipaji cha kuhubiri. Sasa wote tunahubiri, lakini kuna watu unaweza kukutana na kipaji cha kuhubiri. Mlete huyu aje kwenye parokia yako siku moja, au hata kama ni wiki, au kwenda kongamano, watu wapate neno la Mungu kwa sababu huyu ana kipaji. Usije ukaona kwamba labda huyu sasa akija kuhubiri kwenye parokia yangu au kwenye eneo langu basi atanifunika na mimi nitaonekana kwamba si chochote. Hapana, hiyo isikupe hofu. Tuwatumie watu wengine wenye vipaji mbalimbali, tusiwe na wivu. Au unaweza kukuta kwa mfano kwenye parokia, utakuta kwa mfano kuna kamati tendaji inayofanya kazi za kila siku, wale watano, labda na paroko na mapadi wako pale. Unaweza kukuta kuna mtu mwingine labda anaweza akawa na kipaji, anamshauri padre na washauri ninyi, lakini ukakuta ninyi viongozi mnaona kwamba yule mtu mbona kama ni tishio kwetu, tutaonekana sisi hatumshauri vizuri paroko, mkawa mnampush, mnamweka pembeni kwamba asionekane. Hapana, tuwashirikishe watu wote, na kimsingi tushirikiana sote itakuwa ni vizuri zaidi. Na tukitumia maneno ya Musa kwamba watu wote wangeweza kutabiri, ingelikuwa kitu ambacho ni cha muhimu sana. Lakini kitu kingine cha muhimu, tuende hata kwenye familia. Kuna familia kadhaa, na ninyi mnaofuatilia fundisho hili mnaweza mkafahamu. Kuna mahali unaweza ukaenda, kwa mfano kwenye familia, mume na mke, na hasa kwa upande wa kina baba zaidi, unakuta kuna vitu vinafanyika ndani ya familia lakini mama hajui. Unaweza kukuta kuna mradi fulani, labda uko mahali fulani, labda duka au shamba au nyumba imenunuliwa, shughuli zinaendelea, lakini baba hajui, lakini mama hajui. Lakini vile vile wapo pia akina mama ambao unakuta labda wana mali fulani, biashara zao, lakini hawataki waume zao wajue. Hii inaleta kero katika familia na haiwezi ikaleta maendeleo, bali inarudisha maendeleo nyuma. Na changamoto inayojitokeza inapokuwa kwa mfano kwenye familia hakuna ushirikishwaji, kwanza kutaleta vurugu ndani ya familia. Lakini zaidi ya hiyo utakuta kwa mfano, unaweza kwa mfano baba unamiliki kila kitu, hutaki mke wako ajue au watoto wako wajue. Ikitokea ukaitwa na Mwenyezi Mungu kafariki, mali yako ndio inaishia hapo. Ndio maana utakuta kuna msemo unasema kwamba huyu mtu ameondoka bwana, mali huwa inaondoka na mwenye mali. Haipaswi kuwa hivyo. Wale watu ambao ni wafanyabiashara mfano, hata kama ni wakulima mfano, au kama wana shughuli nyingine yote ile, utakuta mara nyingi wanashirikisha wake zao, watoto wao katika maamuzi, katika utendaji, na hicho inakuwa ni kitu ambacho ni kizuri. Kwa hiyo nyie akina mama, shughuli mnazozifanya shirikianeni na waume zenu, na nyie akina baba washirikishe wake zenu, kusudi nyote mwende pamoja katika familia, katika kanisa hivyo hivyo, na katika sehemu mbalimbali tunazofanya. Hata wale mnaokuwa ni viongozi huko serikalini, kwenye ofisi mbalimbali, mfano ni mwalimu mkuu, washirikishe walimu wenzako. Sio kwamba wewe ni mwalimu mkuu ndio mkuu wa idara, wewe ndio si mwalimu wa michezo, wewe ndio si kila kitu, wewe ndio mwalimu wa nidhamu. Hapana, wapo walimu wengi, washirikishe. Na hivyo ukifanya hivyo, shughuli yako ya utendaji itakuwa rahisi. Twende somo la pili, somo la Injili kwanza, ambalo linafanana kwa ukaribu kabisa na somo hili la kwanza tulilosikia kutoka katika kitabu cha Hesabu. Somo hili la Injili ni kwamba mitume wa Yesu wametumwa kutenda kazi, na huku wanapoenda kutenda kazi, kufanya utume, wanakutana na mtu anatoa pepo kwa jina la Yesu. Kulitokea nini? Tusikilize somo hili. Yohana alimwambia Yesu, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya, kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Kwa kuwa yeyote atakayemnywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amin nawaambia hatakosa thawabu yake. Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wadogo hawa waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupa baharini. Na mkono wako ukikosesha uukate. Ni afadhali kuingia katika uzima u kigutu kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika. Na mguu wako ukikosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima u kiwete kuliko kuwa na miguu miwili na kutupa katika jehanamu. Na jicho lako likikosesha ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu una chongo kuliko kuwa na macho mawili na kutupa katika jehanamu, ambamo humu funza wao hauhafi wala moto hauzimiki. Neno la Bwana. Somo hili lina mambo kama matatu ambayo nitayatafakari. La kwanza ni lile ambalo tumemaliza kulieleza, ambalo tumelikuta katika somo la kwanza. Hawa mitume wa Yesu wanaenda kuhubiri, wanakutana na mtu anatoa pepo kwa jina la Yesu, halafu wanamkataza. Sasa wanaleta hiyo taarifa kumwambia Yesu, wakiona kwamba ni kitu chema. Maana wenyewe walifikiri kwamba kama ni kutoa pepo basi ni wao wale 12, wao ndio wana mamlaka ya kutoa pepo. Hawakujua kwamba Mungu ana nguvu zake za kuwafanya watu wengine, kwa sababu kila mtu, kila kitu ni mali ya Mungu. Mungu anaweza kuwatumia watu wengine hata nje ya mitume wale 12 kutoa pepo. Hawakuliona hilo. Yesu ndio maana anawasaisha, anasema kwamba hakuna mtu ambaye Anaweza kufanya kazi kwa jina langu alafu akanenea mabaya, Kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Yule mtu aliyekuwa anatoa pepo alikuwa anafanya kitu ambacho ni upande wa Yesu, si kinyume cha Yesu, anawaambia muache. Kwa hiyo hii naona mfano unafanana ule tulioeleza wa somo la kwanza, yule kijana alipomwambia Yoshua juu ya wale wazee wawili waliobaki kambini, Medadi na Elidadi, walioanza kutabiri lakini hawakuwa kwenye hema la kukutania na Mwenyezi Mungu. Na Yoshua akamshauri Musa kwamba amkataze, na Musa akasema hapana, siwezi kufanya hivyo, watu wote ingelikuwa vizuri wakawa na tabiri. Sasa neno hili Yesu anarudia hapa. Tayari nadhani maisha tafakari hili kutoka katika somo la kwanza. Tuache roho ya Mungu itende kazi yake. Roho ya Mungu inaweza ikaenda kadiri Mungu mwenyewe anavyotaka. Kama neno la Mungu kuhubiri hili, kama ni kulitafsiri, si kwamba labda sijui mtu awe mtaalamu wa Biblia, si kwamba sijui lazima awe padre au nini. Neno la Mungu lihubiriwe na watu wote. Inapokuja kwenye kazi za kimungu, hakuna mtu mwenye hati miliki kwamba anafanya kazi hiyo peke yake na hakuna mtu mwingine ambaye hawezi. Labda zile kazi au ule utume ambao ni wa kipekee. Mfano kama ni padre, mtu ambaye si padre hawezi kufanya utume wa kipadre. Kama kusoma misa mfano, kuungamisha watu na kadhalika. Hivyo vitu vya kipadre, lakini utume mwingine basi kila mtu anaweza akafanya. Lakini kitu cha pili sasa katika somo hili ambacho ningependa kuwashirikisha ni kile cha kuwakwaza watu wengine. Yesu anasema kwamba mtu ambaye anawakosesha wale wadogo ni afadhali afungiwe shingoni jiwe la kusagia atupwe baharini. Wadogo hawa maana yake ni wale wadogo ambao imani yao pengine haijakuwa imara, watu ambao wanakwazika kiurahisi. Sasa tunaweza tukawa sisi wa Kristo tukawakwaza, tukawa kikwazo kwao kwa maneno yetu, kwa matendo yetu ambayo ni mabaya, watu wakakwazika. Sasa Yesu anasema, anatoa adhabu kali, akasema ni mara mia mtu yafungiwe jiwe shingoni atupe baharini. Maana yake lile jiwe limchukue mwili wa mtu huyo liende naye mpaka kilindini pale chini kwenye bahari. Kukwaza watu ni kitu kibaya sana. Mifano yetu, maisha yetu yawe kioo, yawe chumvi, yawe ni mwanga. Tusiwakwaze watu wengine kwa matendo yetu ambayo ni mabaya. Tuwe mfano ambao ni mzuri kwa jamii, kwa waamini wenzetu, na hivyo tuweze kuwavuta zaidi kwa Kristo na wao wawe karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini la tatu na la mwisho katika eneo hili ni juu ya yale matendo yetu ambayo pengine tunashikamana nayo, ambayo si mazuri, ambayo yanaweza yakatufanya tuingie motoni au tusipate uzima wa milele. Kama ni mkono wako unakufanya usitende mema, ukate. Kama ni mguu ukate. Mfano maana yake kama mkono unakusababisha uibe, ukate. Kama ni mguu unakufanya uende mara kutenda mabaya, mguu ukate. Kukata mguu au kiungo chako cha mwili, mfano kung'oa jicho kama linakufanya unatenda mabaya, ling'oe. Yesu alichotaka kusema ni hiki: kuna vitu ambavyo tunavithamini, tunaona ni vya muhimu sana, mfano kama hivi viungo vyetu, lakini vinatufanya tutende mabaya. Sasa hivyo kwa gharama kubwa, hata kama ya namna gani, tuviondoe. Tusipoviondoa hatutaurithi ufalme wa milele. Na hapa tunaweza tukatoa mifano kadhaa. Unaweza ukakutana na mtu kwa mfano anaishi na mume wake, mama fulani anaishi na mume wake, au baba anaishi na mke wake. Wale ambao unakuta kwa mfano wamekuwa wakiishi pamoja miaka kadhaa na hawajafunga ndoa. Unamuuliza, we mama, mbona hutaki kufunga ndoa? Mume wangu amekataa. Mmeishi pamoja miaka mingapi? Labda miaka 10 au miaka 20. Unamwambia huyo mama, simwache huyo mwanamume urudi kwenu. Ah, ni vigumu sana. Sasa nitaishije? Sasa hapo inabidi uchague kati ya huyo mume wako na Mwenyezi Mungu, kati ya kukosa uzima wa milele na kupata uzima wa milele. Hapo inabidi ufanye uchaguzi na inabidi ufanye maamuzi magumu. Usipofanya hivyo, basi hapo chagua mwenyewe kukosa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Naona. Kwa hiyo huu ni mfano ambao tunaweza tukautoa, lakini ipo mifano mingine mingi sana ambao vitu tunavyoona kuviachilia ni vigumu sana. Au labda wewe ni una biashara yako, unaona kwamba labda unapata faida kubwa, au pengine unawaibia watu, au pengine unajihusisha katika ushirikina, na kupitia ushirikina huo unaona kwamba unapata fedha nyingi sana, unaona.
Lakini unaona da, hii pesa siwezi nikaiacha, lazima niendelee kufanya ushirikina nipate pesa zaidi, niendelee kuwaumiza watu. Au unakula rushwa, unaona kuacha ile rushwa, hapana, lazima niendelee kuipata nipate faida kubwa zaidi. Lakini ukawa kujua kwa kufanya hivyo, kama hutaki kuachana na tabia hiyo, ujue kwamba maisha ya motoni yanakuhusu. Kwa tuwe makini, tuwe tayari hata kama ni kwa gharama kubwa kuachana na mambo haya ambayo yanatufanya tusiende mbinguni. Na tumalizie na somo la pili kutoka waraka kwa Yakobo sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 6, ambapo matajiri Yakobo anasema matajiri hasa wale wanaowadhulumu watu wengine haki zao, wale wanyonge, wale maskini wananyonywa na matajiri, anawaambia kwamba tabia hiyo si mbaya, tutende mema, tuwatendee mema, tusiwanyonye, vinginevyo tukiwanyonya hao wanyonge, sauti yao inamlilia Mwenyezi Mungu. Kwa kumbuka wewe matendo unayoyafanya, unaweza ukawa tajiri, pata pesa yako kwa njia zilizo halali, watendee mema wanyonge. Unaweza kuwa na cheo fulani, labda unanyonya watu na kadhalika. Hayo yote tuachane nayo, tutende yaliyo mema. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuombeana. Tumsifu Yesu Kristo.
Ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.